Hospitali ya Mutongoini Athi River, viongozi wa NASA wakiongozwa na James Orengo walikuwa hapa leo kuwajulia hali majeruhi wa maandamano yaliyokuwa siku ya uchaguzi. Inasemekana kuwa maafisa wa usalama walikuwa wanawafyatulia risasi waandamanaji waliokuwa wanapiga kura hizo. Mwanafunzi wa shule ya upili aliuawa.
Wale ambao wamepigwa marisasi hapa Machakos na Mavoko na wengine ambao wameuliwa, mimi nitafikisha haya mashtaka kotini mimi mwenyewe kama Orengo, na nitapeleka kule mbeleni Boinnet na huyo OCS wa hapa.
Wewe askari unaambiwa kwenda rusha risasi ovyo ovyo kwa kiujinga. Hiyo risasi unaweza piga mama yako nayo. Hiyo risasi inaweza kuua baba yako. Hiyo risasi inaweza kuua ndugu yako.
Viongozi hawa vilevile wamekutana na wananchi wa Athi River na kuwahutubia. Wametaka maafisa waliohusika kuwashambulia wananchi wachukuliwe hatua na wamekashifu uchaguzi wa Alhamisi.
Ajabu ni kwamba even after Uhuru has been allowed to run against himself, amekimbia. Chebukati ametuambia kwamba waliopiga kura ni 6.5 million. Chebukati ametangaza waliopiga kura ni 6.5 million. Hiyo inamaanisha Uhuru amepata 33%. Kweli ukiwa na mtoto alafu katika mtihani apate 33%, umezaa mtu mwerevu ama mjinga?
Vilevile viongozi hawa wamewataka wakazi kuwa watulivu na kudumisha amani ili kuzuia visa kama hicho kutokea tena.
Kalonzo kata, kata weta kata, kata Musalia kata, kwenda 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 Uhuru kwenda kabisa.
Kulingana nao, siku ya Jumatatu watawapa taarifa Wakenya kuhusu mwelekeo wa kisiasa nchini. Halima Gongo, NTV.